Nikawa nimetulia huko. Baada ya kutulia, wakaja wakaniambia, bana, wewe ulikutana na pepo. Walisema kwamba ulikutana na pepo mkali sana, kwa hiyo pepo wako kutoka mpaka wazidi kuombea sana. Nikawa wananiombea siku zote hizo, walikuwa wananiombea, wakasema hivi vitu tutafute waganga wa asili.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi ndio kutua kwenye harakati za kutafuta waganga wa asili. Mpaka sasa hivi kuna muda niko fresh kweli, vilitulia, lakini sio kwamba vimetoka.
Okay.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Mambo ni aje guy, ni Tennis Don Chemist, akili nyingi, ni kijana mtanashati na nusu msafi zaidi ya sabuni. So leo ni first time kwenye screen ya Benety Media nimekuletea Echiba Samaki. So kama ni mara ya kwanza kuja kwenye screen ya Benety Media, fanya kama una subscribe, una like, una comment, utakuwa umetisha sana. Ni aje brother?
Namshukuru Mungu kwa hivi nilivyo.
Okay. Vipi harakati zingine lakini?
Harakati zingine hazijawa, lakini kwa hizi harakati ambazo nilizo nazo kwa sasa hivi bado ni ngumu sana, kwa sababu simeelewa mazingira ya kuumwa.
Yeah.
Kwa hiyo mambo yote hayajakuwa sawa, kwa hiyo sijawa imara kivile.
Okay. Na vipi sasa hivi unajisikiaje?
Sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru kwa vile nilivyokuwa hapo nyuma. Sasa hivi nimekuwa niko tofauti, kwa sababu nilikuwa nyuma nilikuwa na hali ngumu sana. Kiafya nilikuwa niko vibaya sana. Lakini sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, kidogo mtu akija na mfahamu yani.
Okay.
Kipindi kile nilikuwa nikiongea na mtu lakini kumbukumbu labda kumkumbuka ni nani nilikuwa sina. Lakini sasa hivi najua naongea huyu ni fulani, naongea naye. Niseme tu kiufupi kwamba tuseme kwa sababu nilienda baada ya matatizo yote kutokea tokea, niliamua kupelekwa kwenye maombi, lakini walikuja kugundua kwamba nilikutana na pepo.
Okay.
Tena huyo pepo alikuwa ni pepo mkali sana.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa siku moja nipo nyumbani zangu, nimeamka alfajiri. Ilikuwa ni mapema sana, nilikuwa natoka zangu nyumbani, nikasema kwamba acha kwanza nijitembeze kidogo, nipate kale kabaridi ka asubuhi. Nikawa najitembeza mara kule nikoenda, nikaona nishatembea sana, acha nirudi nyumbani. Nikarudi zangu nyumbani hiyo asubuhi. Kabla sijafika nyumbani nikajikuta kwamba ufahamu umepotea. Yaani ufahamu ukapotea ghafla tu. Baadaye kilichoendelea pale mimi sikujua.
Okay.
Kilichoendelea pale sikujua, nilikuja kuambiwa baada ya akili kurudi kidogo kama muda kama jioni hivi. Nikamwambia kwamba bana, uliokotwa ulikuwa ushaanza kupanda na mto. Yaani nilikuwa naanza kupanda na mto kabisa. Watu wakaniokota nikarudi nyumbani. Lakini hiyo hiyo jioni mara vikapanda tena.
Tena.
Nikaenda kuokotwa tena nikakimbia, sijui nikaanza kukimbia kwenye mashamba huko ya watu.
Da, I see.
Kwa hiyo tena nini? Wakaona hii hali sio nzuri. Kwa hiyo huyu jamaa tumpeleke wapi? Maombi.
Yeah.
Nikapelekwa kwenye maombi, wakaniombea. Pepo wenyewe ilikuwa ni kali sana.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nimetulia huko. Baada ya kutulia wakaja wakaniambia, bana, wewe ulikutana na pepo. Walisema kwamba ulikutana na pepo mkali sana, kwa hiyo pepo wako kutoka mpaka wazidi kuombea sana. Nikawa wananiombea siku zote hizo, walikuwa wananiombea, wakasema hivi vitu tutafute waganga wa asili.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi ndio kutua kwenye harakati za kutafuta waganga wa asili. Mpaka sasa hivi kuna muda niko fresh kweli, vilitulia, lakini sio kwamba vimetoka.
Okay.
Vimetulia, lakini walisema kwamba mganga wa asili. Sasa tulivyoenda kwa mganga wa asili akawa anaomba kiasi cha pesa.
Yeah.
Akasema yeye kulipwa ni baadaye, lakini afanye kazi kwanza.
Okay.
Yaani atoe pepo yote iishe ndo alipo pesa yake.
Yeah.
Lakini alikuwa anaomba pesa ya vifaa. Sasa pesa ya vifaa, unaelewa mazingira ya huku kambini, niko peke yangu.
Yeah.
Niko peke yangu.
Okay.
Kwa hiyo ndo nilikuwa naambia marafiki wale ambao walikuwa wanakuja kuniangalia, nikawa nawapa hizo taarifa.
Yeah.
Wakaniambia haina shida ndugu yangu, tutajaribu kuambia watu ili mradi tu. Kwa hiyo sasa hivi jana, nafikiri jana ndo Mama Zuu Kifaru alifika nyumbani, alikuja aliniletea kiasi kidogo cha pesa, nikishukuru.
Yeah. Okay. I see.
Na kidogo nikaanza kununuliwa vifaa, nikaanza kutibiwa navyo. Kwa hiyo ndo hivi sasa hivi niko hapa. Kwa hiyo kuna muda hata nikiwa hapa hivi kuna muda vikipanda ndo hivyo imeisha hiyo hapo. Kwa hiyo ndo hivyo.
Na vipi wakati hivyo vitu vinakutokea, we kwa upande wako unahisi labda ni nini?
Mimi kama nilichoambiwa, mimi nahisi kwamba nicho kitu nilichokutana nacho, labda sijui nimekuta, maana mimi mwenyewe sijui kama nilikutana nacho vipi.
Yeah.
Yaani nilikuta tu hiyo hali imekuja ghafla.
Okay.
Mimi nahisi kwamba ni hizo pepo tu. Sijui kama nimetumiwa au vipi. Lakini bado hawajaniambia.
Na vipi labda kuna wasanii ambao walikuja kuangalia moja mbili tatu?
Wasanii wapo walikuja kuniangalia, kulikuja Kifaru, yeye Mama Zu, kulikuja kina Damasi. Nafikiri hao ndo wasanii ambao nimeshawaona, na wasanii wawili wa kike alikuwa ni Aline na Zawadi. Na yule mama kidogo yule bonge bonge ule mama Erasto ndio ashakuja pale kuniangalia angalia mara moja mara moja.
Na vipi Gatuso hakuja kwa ajili ya amebanwa sana au kwa hivyo hakupata taarifa yako?
Taarifa alipata, maana nilikutana naye siku moja usiku nitoka kununua dawa za, kwa sababu ilikuwa ishaanza kuleta pressure, maana si unajua hivi vitu kidogo mawazo sana. Na nikaenda kununua dawa za pressure, ndo nikakutana naye, akaniambia bana, mimi taarifa zako nimezisikia, lakini nyumbani hajafika. Yaani tulikutana tu hivyo, anaenda kwenye mazingira yake, nikamwambia sawa, mimi naenda nichili nyumbani. Nikaenda kutulia ambako natibiwa.
Naam, ndugu mtazamaji wa Benety Media, ni kijana mtanashati na nusu msafi zaidi ya sabuni. Nipo na Echiba Samaki, tunazidi kupiga mastori. Naam brother, kuna mashabiki zako ambao wanasema eti uliweza kuonekana kwenye movie ya Mashimbula. Hivi kwako wewe ni kweli au ni sahihi?
Mimi sijawahi kushiriki kwenye hiyo movie, maana baada ya movie nikifikiria kwamba kuna movie ambayo tulishuti naye ilikuwa inaitwa Anguko la Kanisa.
Okay.
Na hiyo haikupanda kwenye channel ya Gatuso. Niseme tu movie yangu ya mwisho kwa Gatuso ilikuwa ni ile Mzee Gatuso ile ambayo ndio ilipanda movie kwenye channel yake ya mwisho. Kwa hiyo tofauti na hiyo movie mimi sijafanya kazi tena kule kwenye ile channel. Ila kuna mtu wa kufanana na mimi, nafikiri na yeye nguo kama hii ndo anavaa vaa. Yaani ni ule kabisa copyright ya kwangu kabisa. Yaani kama kuna watu wanajua kucopy na kupaste. Ule kijana amejitahidi sana. Yaani ni kama ananiangaliaga sana. Yaani kama kuna mtu kuangalia mtu mpaka unamuiga vile vile. Yaani kasoro tu ni sauti.
Okay.
Kule kuna mtu wa kufanana na mimi ndo anaigiza igiza kama mimi, ila mimi ule sio mimi.
So wewe na mashabiki zako labda wanasema wewe unachukua hilo shati ndo unampa afanye nayo kazi.
Ule sio mimi. Hamna, itafika stage mimi nasubiri tu nikiwa sawa. Itafika stage nitakuja nimuite mshikaji. Avae ile shati yake na mimi nivae ya kwangu. Alafu kama kuna contact au interview tunaweza tukafanyia kwa pamoja ili watu waone kwamba ni watu wawili tofauti.
Yeah.
Watu wawili tofauti, kwa sababu yule ni nafikiri kwamba kwa mshikaji Gatuso aliniambia kwamba ni mtoto wa mamake mdogo.
Yeah.
Ni mtoto wa mamake mdogo, kwa hiyo wana undugu kule.
Okay.
Mimi yule dogo mimi kukutana naye live sijawahi kukutana naye.
Kweli?
Sijawahi kumuona. Yaani kwenye maisha ya really kabisa sijawahi kumuona. Namuonaona tu na mimi kwenye video huko, ila sijawahi kumuona live. Ila siku tutaonana.
Na okay. Na labda tutegemee nini katika kipindi hichi ambacho unakwenda kuwa vizuri?
Kwanza nisiseme kwamba watu waweke tumaini sana, kwa sababu siwezi kuweka watu kwenye tumaini wakati mimi sijapona. Kifupi kwanza nipone, baadaye mambo mengine tutakuja tuyafanye. Maana kuna interview naweza nikafanya za kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa nimepata mili miwili tena.
Of course.
Kwa hiyo hapo ndo naweza nikawazungumza kwamba bana, mimi baada ya ugonjwa wangu, bana mimi surprise yangu kwa watazamaji itakuwa ni baada ya mimi kupona.
Naam.
Kwa hivi sasa sijakuwa na neno lolote la kuzungumza.
Kabisa.
Kifupi tu wazidi kuniombea Mwenyezi Mungu nitoke kwenye hii hali, basi mazuri yatakuja hapo baadaye.
Pole sana mzee wangu.
Shapoa, tumwachie Mungu kazi yake.
Na una kipi labda cha kuambia watazamaji wa Benety Media?
Watazamaji, mimi naweza nikawaambia tu kitu kimoja kwamba Benety Media inatakiwa isapotiwe kwa sababu ni media kama media zingine, na vile wanavyosupport media zingine au channel zingine hapa kambini Nyarugusu na East Africa tuseme kwa ujumla, ndo waisupport TV yetu hii ya Benety Media, kwa sababu tutakuwa tunaonekana mara kwa mara kwenye TV hii. Wasisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Benety Media, ni kijana mtanashati na nusu msafi zaidi ya sabuni. Ya, kama ni mara ya kwanza kuja kwenye screen ya Benety Media, fanya kama una subscribe na like na comment, utakuwa umetisha sana. Bila kusahau nyuma ya kamera nipo na Lom the Zone.